Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, niko katika mitaa fulani hivi ya huku kwa Wamakonde. Nikizungumzia Makonde utakuwa ushanielewa nini ambacho nazungumzia, na ikizingatiwa leo ni happy siku fulani hivi ambayo kila mmoja ambaye anaushabikia mziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine atakuwa ameenjoy kwa sababu tumeweza kumkaribisha Jembe. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh inakuwaje?
Harakati zinasemaje?
Da, Mungu ana bless tu tunaishi.
Vipi siku hii ya leo kwako wewe imekaaje?
Da, tumeenjoy sana, tumempokea kijana wetu. Ah, kifupi tumefurahi, tumeburudika.
Okay.
Da, ni siku nzuri sana kwa upande wetu.
Na katika game la mziki sa Bongo Flava ni kitu gani ambacho labda umekiona?
Ah, hapa nimeona ni kama ushirikiano hivi. Ya, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Si unajua kusapotiana ni jambo zuri sana katika maisha. Unajua wengine tunasaidiana, tunainuana. Huwezi jua kesho yako nani atakuwa nani, huyu atakuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo tu.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya watu walizungumzia kwamba mshikaji design kama alikuwa hayupo katika ramani ya mziki tena, maana alisumbua sana. Alafu design kama watu wakajiuliza atarudi vipi? Hii nafasi ambayo kapewa kwa upande wako unaizungumziaje?
Ah, hii ni nafasi kubwa sana jamani, wa moto kifupi yani. Huyu jamani hatari sana. Nahisi kuna vitu tu alivikosa vili vitatu vikamsababishia yeye apate kukaa kimya. Hatujajua ni vitu gani hivyo kwa upande wake yeye. Lakini na imani kabisa huyu jamaa atakuja moto yani, atakuwa yule wa zamani na ni zaidi ya yule wa zamani.
Hivi ile hali yake ya kutoa nyimbo kila siku kila siku, kwa upande wako unaizungumziaje?
Ah, yani show show kila siku kila siku, lakini zote hiti tu. Ushaona? Ni vizuri tu kwa sababu hata watu walikuwa wanamkubali kutokana na ile style yake. So mtu unatoa afu unakaa mwaka unakuja unatoa, watu wanakusahau. Si unaona hata hivi alivyokaa kimya muda mrefu, watu si walianza kumsahau. Yaani atoe mawe, toa mawe, toa mawe, hivyo hivyo toa mawe tu. Na hapa ipo lebo kubwa kabisa, ni mwendo wa mawe tu.
Walikuwa wanazungumzia kwamba WCB pia walimtamani, yani nazungumzia Wasafi waliweza kumtamani ndugu yetu. Unadhani kwamba angeenda kwa Wasafi pale, kipi ambacho kingeweza kujitokeza?
Ah, ni kitu cha kawaida kwa sababu dogo ana uwezo. Ana uwezo ambao wanao ni uwezo wao tu wale wale. Sio mwenyewe si uliona walikuwa wanamfananisha na wasanii wao wakubwa. Eh, ndio hivyo yani. Yani ni kikubwa tu hapa yani. Yani ni mawe tu. Hapa amekuja hapa yani mimi naona kabisa hapa alipokuja hapa ni sahihi, panapaswa kabisa kuwa yeye hapa.
Mahali pake yani.
Yeah.
Bana, mimi napenda sana vibe lako. Kwanza kabisa unaweza ukaniambia kwamba wasanii kadhaa na kadhaa ambao wewe unawapenda, unawafuatilia kwa kunitajia hata majina yao kwa wasanii watatu tu.
Ah, namba moja hapo ni Aslay, namba mbili ni Ibra, namba tatu ni Mheshimiwa Konde mwenyewe.
Unamkubali sana Konde.
Yeah, namuelewa.
Unaweza kuniambia sababu za kumuelewa Konde?
Ah, kifupi anajua. Ni anajua, anaimba mziki mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo na mwenyewe napenda mziki mzuri, kwa lazima ni mrespect yake. Anatoa chupa kali, wewe mwenyewe unaona mangoma yake ana trend mpaka mbele. Yaani anaishi kinyamwezi ile. Yaani ni mnyamwezi kinoma, yani mshikaji namkubali kinoma, yani anajua nini, anajua. Bigi bigi anajua, anajaribu yani tangia yupo Wasafi mpaka amefika huku du. Yaani yeye ni moto tu, mwendo wa kutrend tu. Hapoi yani kiufupi yani.
Okay. Mara baada ya kuweza kusikia ndugu yetu ameweza kuingia ndani ya rebo hii hapa kubwa sana. Kipi ambacho ulikifikiria kwa mara ya kwanza? Yaani kwa haraka haraka, kitu gani ambacho kilikujia akilini?
Ah, hapo hapo ikanijia tu hapo ni ushindani baina ya watu wanne. Ya maana na yeye atakuwa ashaongezeka, watakuwa wanne. Hapo namzungumzia Alikiba, Konde Boy, Diamond pamoja na yeye. Maana kipindi kile alikuwa moto kuliko hata hao watu. Hao.
Okay.
Wewe mwenyewe uliona imani, wewe mwenyewe sikuwa Tanzania baba.
Yeah. Ni kweli kabisa. Bana, naona umeshikilia pia kinywaji ambacho nadhani kipo salama kabisa kwa matumizi ya kawaida, na kwa wale ambao wako zaidi ya umri wa miaka 18 kidogo sidhani kama wanaruhusiwa. Anyway, furaha yako sasa kwa Watanzania lipi unaweza kuwaambia?
Ah, kikubwa tu wamsapoti, anakuja, yani anakuja kwa moto. Sasa ile alikuwa anatoa ngoma moja moja, sasa hizi ngoma tatu kwa siku. Yaani wajiandae kwa hilo, yani kwa yote wajiandae ngoma tatu kwa siku afu zote chupa na zote trendi tu.
Okay. Bana, ni moto sana. Unaweza pia kumwambia lolote lile Konde Boy, huenda naye akapata nafasi ya kuweza kukusikiliza.
Ah, mimi namwambia endelee kuwasaidia tu wasanii.
Awe na moyo huo tu, akiwasaidia hata machipukizi wale, kuna machipukizi wanajua sana huko chini, wanajua wanafanya kazi nzuri sana. Asaidie tu. Asaidie wote tu, asiangalie huyu mkubwa huyu nani, angalie tu kipaji huyu anacho kipaji, asiangalie huyu mimi sijui huyu anatokea Mtwara nimsaidie, huyu anatokea wapi. Wewe saidia tu, changanya tu, mchukue mtu Mbeya huko, mchukue mtu Tukuyu huko, wewe mix tu, mweke hapo Konde Gang nini, ita trend tu.
Au sio? Bana, labda kwa kumalizia malizia nikuulize swali fulani ya kizushi. Diamond Platinumz kwa upande wako wewe, unamuonaje?
Ni msanii mkali tu, anajua, lakini si unajua kila kuna mashabiki, yani short ni kwamba hata mwenyewe una timu. Kwa mfano hapo kuna Simba na Yanga, wanachagua washabikie timu gani. Sio kwamba Yanga hawajui, yani ni mapenzi tu ya mtu ile, mimi hapa namkubali huyu, mimi hapa namkubali huyu. Ndio hivyo yani tu. Siwezi nikasema kwamba hajui, mshikaji ni anajua na anatuwakilisha vizuri tu Tanzania nini. Kwa hiyo wote tuna respect.
Bana, mimi nafurahi sana kwa time yako. Labda kama una lolote lile la kuweza kumalizia. Mimi nimemalizia langu kwa kukuuliza swali. Kwa upande wako wewe, kama una lolote lile la kuweza kumalizia, ili mradi wafuatiliaji wa King Po TV kwa ujumla waweze kupata kile ambacho wewe unacho.
Na kumalizia tu, wajiandae kwa kazi za kijana wetu, kazi kazi yani. Vile alikuwa anatoa moja kwa siku, kama nilivyoongea mwanzo, saizi atakuwa anatoa tatu. Yaani ni yeye tu atakavyojisikia, akiamua 4, akiamua 5. Maana anajua uwezo wake ni mkubwa sana yani, na anajua anaandika vizuri, anatembea na biti. Anajua kucheza na mashabiki kifupi. Mimi namkubali tu, la kumalizia tu akaze tu buti, mshikaji anajua sana yani.
Okay. Naona mpaka sasa bado tupo nje, vipi ndani tunaingia?
Kama kawa lazima ndani kinuke zaidi, si unajua? Tunapunga punga upepo na kama hivi na vinywaji vyetu nini, alafu tunarudi tena kama kawaida.
Au sio? Bana, niko na mashikaji kibao hapa na nadhani nitakwenda kuzungumza nao, lakini pia kikubwa tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama ukiadi friend utakuwa umetisha kinomanoma, na kama utakuwa na lolote lile la kuweza kutumia kupitia njia ya ujumbe wa maandishi, tunakukaribisha sana. Bana, Konde Gang, moto unazidi kuwaka kinomanoma. Mimi nataka pia niweze kuona maoni yako, kwa maana bado nipo sana na nitaendelea kupa update zote. Kwa maoni yako ni msingi sana, uweze kudondosha hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, dondosha maoni yako, mambo yaweze kukaa poa kabisa. Na labda blaza, kwa kusema neno moja tu, una lipi la kumshauri ndugu yetu ambaye ameweza kukaribishwa hivi karibuni?
Mi kama kawaida nilivyoongea, la kumshauri tu mimi hapa atulie, hapa yani atulie tu, awe na nidhamu ile respect nini. Hapa ashafika, kama hela zipo, kila kitu kipo. Yani yeye ni yeye tu kuandika ngoma na kutoa mangoma. Yani mimi namshauri tu kwa siku moja aendelee kutoa mangoma matatu, asitoe tena moja.
Okay.
Yani hata akimdisi apige mangoma matatu na yanaenda. Yani kifupi wewe mwenyewe unaona kipindi cha nyuma alikuwa moto sana, alikuwa namba moja mshikaji. Anajua sana, yani tumemkaribisha kwa moyo wote, anajua sana, sisi mashabiki yani tumempokea kwa wingi. Tunamkubali, yani tunamkubali akaze buti.
Au sio?